Hatua hiyo inajiri siku chache tu baada ya naibu wa rais William Ruto kusema kwamba chuo kikuu cha kiufundi cha Baringo kitageuzwa na kuwa chuo kikuu. Hatua hiyo sasa inatishia kufufua upya mashindano ya kisiasa baina ya seneta wa Baringo Gideon Moi na naibu wa rais, kwani Moi anapendekeza chuo hicho kujengwa Chemeron.
Tumekubaliana ya kwamba tutazungumzia kwa njia ile inakubalika kwa katiba ya Kenya ya kupewa nafasi kusema tuko na shida hii na hii na hii, na wakati tutakapomaliza hayo, sisi tutakaribisha university.
Huku haya yakijiri, wabunge wa kaunti ya Machakos wanaonyoshea kidole cha lawama maafisa wa ngazi za juu serikalini kwa kuzembea kazini, na sasa wanamtaka Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet na manaibu wake kuwajibika kazini.
These extrajudicial killings, this violation of the law that we have. Hii sasa hapo, the few rotten ones, I think our Inspector General and his deputies, they have a duty to do. And in the event they don't do, then we will see what to do.
Kwingineko ni kwamba wanachama wa muungano wa mashirika ya kiraia katika kaunti mbalimbali wamepata mafunzo ya jinsi ya kuwajumuisha wananchi katika utekelezwaji wa katiba na sheria za kaunti. Mafunzo hayo yaliyobatizwa jina Take Part yananuia kuhimiza ushirikiano na utendakazi wa pamoja baina ya wananchi na serikali za kaunti. Uchukuzi katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa ulitatizika kwa muda kufuatia maandamano ya wachimbaji mchangarawe kwa kile wanachosema kwamba ni kuhangaishwa na maafisa wa kaunti ya Makueni. Iliwalazimu wasafiri kutumia barabara ya Machakos wote kuendelea na safari yao.
Kwa sababu mimi ninajua nimekuwa Makueni ni kutoka utotoni na najua jinsi kuna shida ya maji wakati changarawe inachukuliwa ovyo ovyo. Nikasema kwamba hili jambo tutapambana nalo, hakuna jambo lingine.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti za Embu, Tharaka Nithi na Kirinyaga wanaosambaza maziwa yao katika hifadhi ya maziwa KCC wameandamana kupinga kampeni inayoendeshwa na wafanyabiashara wa kibinafsi wa maziwa kwa nia ya kulichafulia jina shirika la maziwa la KCC. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Leonard Kanake, wameyataja madai ya wapinzani wao kwamba KCC inashuhudia msukosuko kutokana na kufilisika kuwa propaganda na kukariri kwamba KCC ipo imara. Shirika la Family Health Kenya lenye matawi yake kote nchini limezuru mtaa wa Kibera hapa jijini Nairobi kwa lengo la kuwapa vijana hamasisho kuhusu maisha ya kimapenzi na jinsi ya kukabili changamoto za ujana.
But what we are teaching them is, since they are sexual beings, they need to know how to use their sexuality in a responsible way.
Na katika habari za kufurahisha, mama mmoja hapa jijini Nairobi mtaani Kawangware ni mwingi wa tabasamu baada ya kujifungua salama watoto wanne, hali iliyowavutia kina mama wenzake waliozuru nyumbani kwake. Divina Ogari ametaja ujio wa malaika wake kwa majina Larta Moraa, Libi Bosibori, Liana Kwamboka na Lisa Nyamoita kama baraka za aina yake maishani mwake.
Juu yangu niweze kuwalea vizuri. Naomba Mungu aweze kunipa nguvu na labda fedha ambazo zitaniwezesha niwape maisha mazuri.
Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.